Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea somo linalohusiana na namna ambavyo unaweza ukamdhibiti mtu wako wa ndani kama anakuzunguka ama unahisi ana michepuko. Na tumia njia hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakusaidia na mtu huyo atatulia kabisa kabisa kabisa. Na tafuta yai bovu, yai bovu, yai ambalo limeharibika. Yai hili uhakikishe liwe ni yai la kuku ambaye amelalia mpaka ikafikia hatua ya mwisho, yai hili likabaki, lakini mayai mengine yalitoa vifaranga. Basi unachukua yai hilo uandike herufi hizi ninazokuandikia hapa namna hii. Bismillah, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kisha utaandika shikiri hizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kisha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kisha utaandika jina la mhusika hapa, fulani binti fulani ama fulani ibnu fulani, lakini kwa sharti jina hili linalohitajika kuandikwa hapa, jina hili ni lazima liwe jina la mhusika na jina la mama yake. Kisha andika herufi hizi katika yai. Yai bovu, andika kwa kutumia dhafarani, herufi kama hizo zinavyoonekana hapo, andika katika yai. Kisha ukishamaliza, nenda kaangalie mazingira ya choo mnachokitumia kwa pamoja, kama kina uwezo wa kupitisha yai. Kama uwezekano wa kupitisha yai katika choo hicho upo, basi tumbukiza yai hilo katika choo ambacho mnakitumia nyote kwa pamoja, ikiwa ni wewe na mhusika ambaye unamdhibiti. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah, basi utaona maajabu makubwa. Mtu huyo atatulia, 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 Mwenyezi Mungu akipenda. Biashara ya michepuko tena itakuwa imekwisha. Na misi mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Karibishe sana, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uendelee kupata masomo zaidi, masomo mbalimbali katika chaneli hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.